Naomba nianzie mstari ule wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yesu anawaambia watu hivi kwamba mimi wakati wangu wa kukaa hapa duniani umeisha, ninaondoka, lakini kule ambako naenda kuandaa nini? Makao ya kukaa. Lakini mahali ambako mimi nitakaa na nyinyi pia mtakaa, lakini ili mje inabidi mpitie njia yangu mimi, yani mniamini mimi. Lugha rahisi sana. Sisi wanadamu inatakiwa tuelewe vitu viwili. Kuna maisha baada ya kifo. Kuna maisha duniani tunaishi hivi hapa, tunaongea, tunacheka, tunahubiriana vizuri. Lakini kuna maisha baada ya kifo. Yaani hiyo ikae akilini. Na maisha baada ya kifo yale ndio maisha ya milele. Maisha ya mwanadamu ni ya miaka sijui 70, sijui 120. Baada ya hapo anakufa anaondoka. Lakini kuna maisha ambayo hayana kipimo, ni endelevu. Na tuko hapa duniani kutengeneza maisha yale yajayo. Leo hii naongea hapa, wakati na miaka 5 sikuwa hivi. Sawa sawa. Wakati na miaka 18 sikuwa hivi. Wakati na miaka 25 sikuwa hivi. Wakati na miaka 30 sikuwa hivi. Yaani kadiri jinsi ninavyozidi kwenda ndivyo jinsi ninavyozidi kupungua. Yaani Bwana asifiwe sana. Ninaomba utulivu kule Dodoma, naomba tutulie. Kadiri jinsi miaka inavyozidi kusonga mbele, mwili wako unazidi kufa, unakufa, unazidi kuondoka, unaondoka. Mpaka unafikia ule mwaka labda wa 120, tayari hata zile nguvu zinafanyaje? Zinapungua. Nguvu ya kuona inapungua. Sawa sawa. Nguvu ya kutembea pia inapungua. Hata nguvu ya kula pia huwa inapungua kadiri miaka inavyozidi kwenda. Sasa maisha yajayo umeyatengenezaje wakati ukiwa una nguvu zako? Wakati una nguvu ya kuona, una nguvu ya kufikiria, una nguvu ya kutembea. Wakati mwingine hata Mungu anakujalia una nguvu hata ni ya pesa, una nguvu hata ni ya mali. Wakati ule umefanya nini? Sababu ufalme ujao unajengwa na yale unayotenda sasa hivi. Haleluya. Tusisahau hichi kitu. Wanadamu wengi wanasahau kwamba hatufi, tunakufa. Yaani jamani, kifo kipo. Yaani usije ukazima data. Data usije ukaizima. Ndio maana kuna vitu ambavyo duniani hapa huwezi kuvifanya, wakati mwingine vinakera, lakini kwa sababu unajua kuna maisha yajayo, kuna vitu naacha tu. Kwa sababu haya mambo ni ya kupita. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ameenda kutuandalia makao yajayo, lakini hata hapa duniani pia lazima tuwe na nini? Na makao. Haleluya. Lazima uwe na makao ya uchumi, uwe na makao ya kiafya, uwe na makao ya kijamii, yani uwe na makao ya kila namna uwe nayo. Wakristo wengi hatuna hayo makao. Juzi niliongea wiki iliyopita, wale ambao mlikuwa hampo. Nikasema hivi, unapokuwa na familia usiishi mwenyewe mwenyewe. Hakikisha uwe na nini? Uwe angalau na family friend. Mimi pale nyumbani kwangu niko na mke wangu. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa nihakikishe niwe na rafiki wa familia yangu. Kuna siku mimi na mke wangu kuna mambo nitashindwa kuyafanya, lakini kama Mama Sesi hapa ni rafiki yangu, siku nashindwa nitakuja kwa Mama Sesi. Mama Sesi, hebu naomba unisaidie hapa nivuke hapa, mimi na wife tumeshindwa. Naelewa vizuri. Wakati mwingine labda anaweza huyo family friend asiwe mama, akawa hata ni jirani. Unaelewa vizuri? Anakuwa ni mtu wako wa karibu, anakuwa ni family friend au tunaita life partner, mwenza wako wa maisha katika jamii. Jamani, yani tukae na tuelewe. Hii ni lugha ya watu wazima. Kuna vitu tunaweza kufanya, kuna vitu hatuwezi. Yaani mtu aliyekuwa kiroho huwa anajua kabisa kuna vitu naweza kufanya, kuna vitu siwezi. Ile kauli kwamba unaweza ukafanya kila kitu, hiyo haipo. Unaweza ukafanya chochote, sio kila kitu, chochote. Yaani huwezi kufanya kila kitu duniani, ila kuna chochote ambacho unaweza ukifanya kimoja au viwili. Yaani imezidi sana ni vitatu. Hivyo vingine unahitaji nini? Watu, life partner.
Partner, mwenza wa maisha, mwenza kwenye uchumi, mwenza kwenye afya, mwenza kwenye jamii, mwenza kwenye imani. Unaelewa vizuri? Kote lazima uwe na hao watu. Sasa angalia, watu wengi kwa nini wanateseka? Hawana hawa watu, hawana makao. Naelewa vizuri eh? Hawana makao. Uchumi wake ameweka wapi? Unaelewa vizuri? Kwa lazima uwe na hayo makao. Ukiyakosa tu ndio wale utaanza kuyumbayumba. Angalieni huku mtaani, huku duniani kuna watu wanayumba sana, wanayumba. Changamoto ndogo mtu anayumba, anayumba. Kwa sababu gani? Hana makao hapa duniani. Huyu mtu hana makao. Unamkuta mtu yeye ndo anajua kila kitu, yeye tu, wengine hawajui. Naelewa eh? Kuna mtu yeye ndo anajua vyote. Yeye ndo anajua familia, yeye ndo anajua biashara, yeye ndo anajua uchumi, yeye anajua vyote. Ni kweli unajua, kufanya ufanyi vyote kabisa. Inawezekana kweli kwa unajua vyote, ndio? Twende kwenye action, kwenye utekelezaji, si yote. Bwana asifiwe sana. Lazima ujitengeneze nini? Makao. Yaani ishi kama mtu mwenye akili, akili za kimungu. Tengeneza makao, tengeneza makao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Makao ya duniani na makao ya wapi? Ya kule mbinguni. Ndio maana mimi huwa nawaambia watu katika injili ambazo mimi mara nyingi huwa sizifanyagi ni injili ya dhambi. Sinago muda wa kufanya injili ya dhambi mimi hata siku moja. Ila nakufundisha kuishi kwenye makusudio ya Mungu. Anayeondoa dhambi ndani yako ni Mungu peke yake. Narudia tena na mnielewe, haya ni maneno ya watu wazima waliokuwa kiroho. Anayeondoa dhambi ndani ya mtu ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujiondolea dhambi mwenyewe, hayupo, hayupo. Ndio maana Yesu akaja duniani ili kuja kuondoa dhambi. Naelewa vizuri? Miaka ya nyuma, hebu tunaongee mfano wangu binafsi. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa ni mvuta sigara mzuri sana sana. Nilikuwa ni mlevi mzuri sana na tabia zingine. Nilikuwa na lugha ambayo sio nzuri, lugha chafu zile nazifahamu sana. Yaani mimi naweza nikaongea na wewe neno moja tu ukajiona wewe ni sifuri. Yaani nikatoa neno moja tu ukajiona wewe ni sifuri. Lugha moja mbaya sana. Zilikuwa zimenikaa sana ndani yangu. Unaelewa vizuri? Kweli zingine zikatoka toka, lakini zingine zimegoma, hazitoki. Lakini Mungu alipoingia ndani yangu, nikaanza kujifunza kukaa uweponi mwa Bwana. Vimeondoka vyenyewe, vyenyewe tu, vimeishia, vimeenda. Ukianza pambana na dhambi hutaweza na tutazidi kutenda dhambi. Narudia tena, ukijiweka kwenye nafasi ya kupambana na dhambi, kuna siku utakuja kufanya amazing. Jiweke mbele za Mungu. Maana nawaambia watu, kanisa sio kwa ajili ya watakatifu. Yesu anaambia tu hivi, mimi sikuja kwa ajili ya wenye afya, nimekuja kwa ajili ya nini? Ya wagonjwa. Sikuja kwa ajili ya watakatifu, nimekuja kwa wale ambao sio watakatifu, ni watengeneze wawe nini? Takatifu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kanisa, ukiingia cha kwanza unatakiwa uone watu ambao sio watakatifu, baada ya miaka 5 wamekuwa watakatifu. Yaani kanisa ni kama garage, itengeneze watu. Unaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ambaye ndio garage, huyu ambaye ndio pikipiki au ndio gari la kutengeneza, yeye hatakiwi kushughulika na nini? Na tatizo lake. Anatakiwa ashughulike na Mungu ambaye yuko mbele yake. Basi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio pale sasa panakuja prophecy. Unabii unakuja. Hebu fanya hiki. Wewe kafanye. Hapo ndo unatoka hapo. Yaani hapo ndo unaenda. Fanya hiki. Unafanya. Ndio yaani hapo ndo unaenda. Lakini sasa kama Mungu ametoa habari, sasa wewe kafanya kitu fulani hivi, alafu hujakifanya, nakwambia hivi, unaweza ukajikuta umerudi nyuma mara 100 zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanyaje? Utengeneze makao. Hayo makao unayajengaje? Mwangalie Mungu atakupa hayo makao. Yaani lazima mwenyewe ulipo ujitafute. Ujitafute, yaani ujisearch. Jitafute wewe uko wapi? Jitafute kibiashara uko wapi? Ndio maana mimi huwa nawaambia tu hivi, unapoanza kufanya jambo la aina yoyote, fanya mengi tu. Kuna kamoja katakubali.
Ndio la kwako leo, tembea nalo. Tembea na hiyo hiyo hiyo. Itafute tu. Kama ni biashara, fanya nyingi, fanya leo hii imegoma, usiogope, fanya nyingine imekataa, usiogope, fanya na nyingine imekataa. Kuna siku katika huo mlolongo wa biashara hizo kuna kamoja katatiki, hapo ndio kuna makao yako, zingine zote unaacha. Katika kukua kwangu niliweka vitu vingi sana. Mara sijui nitafungua biashara za madaladala, yaani nimeweka vitu vingi vya kutosha. Sijui nitafungua yaani vitu kibao nimeweka. Nikafikia mpaka nitaingia jeshini, nikawa si jenerali huko, yaani vitu vingi sana. Na kote nimeingia nimetesti. Kote nimeingia nimetesti. Hii hapa, jaribu hapa, jaribu hapa, hii kote nimeingia nimetesti. Mpaka naongea leo hii najua kabisa kuna kitu ambacho nitafanya ila wakati wake bado. Katika kujitafuta ndio nimegundua changu ni hiki, nasubiria wakati ufike. Haleluya. Kuna wewe pia lazima ujitafute upate makao yake. Hata pia katika imani hizi ya Kikristo hii, sidhani kama kuna mtu hapa anaweza akanifikia kwa kuzunguka kwenye makanisa. Sidhani. Mimi karibia makanisa yote nimeingia haya. Kanisa ambalo sijaingia nafikiri moja tu, ila ni hapa, ila Sabato SDA basi. Lakini huduma zote nimeingia, makanisa yote haya nimeingia, najitafuta kiimani. Mimi kiimani niko wapi? Nikajikuta niko wapi? Huduma ya Kristo. Kwamba mimi kulingana na wito ulioko ndani yangu, nikikaa kwenye kanisa la mtu, hilo kanisa nitalipasua. Kwa sababu gani? Ninachokiona mimi na wao ambacho wanakiona ni vitu viwili tofauti. Kwa cha msingi sasa Mungu anitie nguvu. Ndio mmeona leo hii niko mahali hapa. Lazima na wewe ujitafute, utafute makao yako. Utafute makao yako. Sasa Ibilisi anajua kabisa kwamba huyu mtu ili asiwe na makao nimfanye sasa awe mtoro. Huyu mtu anakuwaje mtoro sasa? Hebu tuangalie maandiko sasa. Tuangalie maandiko. Naomba unisomee kitabu kile cha Luka 17 mstari ule wa 33. Huyu ni Yesu anazungumza kuhusu habari ya mtu kupiga hatua, kuhusu habari ya mafanikio. Jamani, kabla sijaongea hapa, hebu tunawaambie kila kitu kina kanuni zake. Kila kitu kina kanuni zake. Yaani kuna kanuni. Ndio maana Yesu anasema hivi, kanuni ya kwanza ya mtu kutaka kufanikiwa kwenye jambo lolote, cha kwanza ni nini? Maombi. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwenye ile Timotheo anasema kabla mambo yote nataka dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kanuni ya kwanza prayer. Sasa unapoomba Mungu atakufunulia sasa. Sasa ukishafunuliwa kile cha kufanya, hatua inayofuata sasa kwenye hii principle ni ya kujitoa, ya kujitoa, utoaji. Hakuna mtu duniani ambaye amefanikiwa pasipo kujitoa. Unataka kufanikiwa kule Dodoma, lazima ujitoe, uondoke Arusha ukajitoe kule wapi? Dodoma. Yaani uende ukakae kule. Unaelewa vizuri? Yaani jamani, hakuna fanikio lolote. Yaani katika 100% za maisha ya mwanadamu, 90% ya mwanadamu ni ya utoaji. Ukitaka ndoa nzuri, weka matoleo katika hiyo ndoa, itakuwa nzuri. Ukitaka ndoa iwe mbaya, weka matoleo mabaya, ndoa inakuwa mbaya. Tukitaka tuwe na nchi nzuri, Watanzania hawa wajitoe vibaya, watoe matoleo mabaya, nchi yote inaharibika. Yaani kujitoa ni sawa na nini? Na pando. Mtu ambaye ana mbegu yake ya mahindi, sawa? Ameenda kupanda mahali pale, hayoti mgomba, ni mahindi, si ndio? Yaani nimechukua mbegu sasa hivi hapa ya mpapai napanda mahali, hapatoki mpera huwa hapo nje, patatoka papai. Kwa hiyo kama nataka kufanikiwa katika uchumi, kuna mapando ya nini? Ya uchumi. Ni kanuni. Okay, muangalie watu ambao huwa mara nyingi huwa napenda kuwatumia.
Matajiri wa duniani wakina Bill Gates wale wana utoaji wao. Usione mtu anachukua tenda ya dunia nzima ya makompyuta haya. Kwa yule bwana ambazo alikifananijua kabisa katika hii mamlaka hii tenda siwezi kupata, lazima nikafanyaje? Nikafanya matoleo, nikapande vitu katika hawa watu. Yule jamaa akatafuta hela yake vizuri, akaenda akagawa pale ofisini kote. Jamani, naomba tenda yangu hii mpitishe vizuri, lakini pia mkiipitisha hii tenda asilimia kadhaa itaingia kwenu. Umeona eh? Anafanya matoleo huyu mtu ana akili kwamba hii mamlaka naishikaje? Hii tenda nikipata 10% itaingia kwenye bodi hii hapa, wewe hapa, nyingine ni hii hapa, nyingine. Kwa wale ambao sasa wamepokea ile tenda, kwa sababu anajua kabisa huu mradi wa nani? Wa serikali. Mtu yoyote anaweza akaupata, lakini huyu mtu ambaye ametupandia mema kwetu tumpe. Yule bwana alichukua tenda. Yule bwana ukiangalia katika faida yake asilimia karibia 50 nzima inaishia pale ofisini. Yeye anachukua ile 50. Lakini wale ambao wamempa hiyo tenda ambao karibia asilimia 50 nzima ni ya kwao, wakamuunganisha na sehemu zinginezo. Yule jamaa kutoka asilimia 50 ya mapato sasa hivi yuko zaidi ya asilimia 200. Amepataje? Hakuna hata maombi. Hakuna, utoaji tu. Utoaji tu. Wakamuunganisha kule, na kila ambako anaunganishwa kuna sehemu anawapa wale jamaa, anawapa. Okay, katika mamlaka ambazo unajua hapa Tanzania zote hao jamaa wapo, wameshika wao na hawatoki. Mimi niliingia pale 2012 mpaka leo hii nasikia bado wapo. Miaka karibia 10 na zaidi. Kupanda. Naelewa vizuri eh? Mpaka leo wapo. Jamaa yule ni bilionea. Ana hela ya kutosha. Anajenga nyumba yake, milango anaagizia wapi? Italy. Fikiria mlango tu anaagizia Italy. Jeuri ya nini? Ya fedha. Hiyo fedha kaipataje? Kwa kupanda. Wale wenzangu na mimi wenye mkono ule wa birika hawataki kupandia wengine. Wako mtaani. Na kampuni zao kwenye bahasha tu. Wanaenda tena ikija wanakosa. Huyu anachukua tu. Amejua nini? Kupanda. Haleluya. Hebu tu tuigeuze. Hata ni wewe. Hata ni wewe. Hebu tu igeuze. Kumetokea dili mahali hivi. Sawa? Dili hiyo hiyo unayo wewe. Anakuja mtu akamwambia bana, dili hii bana wewe nipe. Kwenye hii dili sikia, asilimia 20 ya kwako. Mwingine anakuja wewe nipe tu dili, nitakuangaliaga tu. Mwingine wewe nipe tu dili hii. Hii dili najua kufanya. Unafikiri hapo nani atapewa? Yule wa 20% yule anapata. Unaelewa eh? Ndizo kanuni za nini? Za utoaji katika mwili zilivyo. Ndio maana katika uchumi watu ambao wanafikiria kuingia katika uchumi mkubwa hawajishughulishi na mali au na fedha. Wanajishughulisha kwenye nini? Mahusiano. Mahusiano. Wanajenga mahusiano mazuri. Naelewa vizuri? Mahusiano wanajengea pale. Hayo mahusiano wanayajengaje? Wanafanya investment, wanawekeza kwenye hayo mahusiano. Leo hii ukitaka mke wako aharibike, si ndio? Kwenye mahusiano mwekee vitu vibaya. Ukitaka mume wako aharibike, mwekee vitu vibaya, yaani mpangie vibaya, utaona tu inaharibikaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia haya utagundua kumbe watu hatufanikiwi katika haya maisha kwa sababu gani? Utoaji. Utoaji wa ulimwengu hatuujui. Kuna utoaji wa kimungu na wa ulimwengu. Yesu amesema ya Kaisari apewe na ya Mungu apewe. Kwa hiyo kuna utoaji wa Kaisari na wa nani? Wale ambao wamekaa hivi wanamuita Mungu kwa Kaisari. Kwa Kaisari Mungu hayupo. Unaelewa vizuri? Nikawapa hela yao. Nini kimetokea? Miezi kimeenda. Umeona hapa tu katika utoaji. Yaani shida sio utoaji, unatoaje, unatoa wapi? Unaona vizuri eh? Yaani Tatizo sio kutoa, unatoaje? Alafu unatoa wapi? Ni hivyo hivyo sasa hata katika maisha yako ya kawaida. Jua unatoa unatoaje, alafu unatoa wapi? Kuna baadhi ya udongo ambao ukipanda mbegu haioti. Leo hii sasa hivi niende nikapande nini labda mgomba Dar es Salaam. Mgomba unajua hauoti eh? Yaani au kule Ruvuma. Kwenye nini unasema nini udongo wa kichanga. Kule mgomba hauoti. Na hata kama utaota utazaa vibaya. Kwa sababu gani? Ardhi ya kule haisapoti mbegu gani? Mbegu ya mgomba. Lakini mbegu ile ile nikiipanda Kilimanjaro, nikapanda huku Arusha, check mgomba huo unatoa. Haleluya. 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 Yaani ukitaka kupiga hatua popote pale, hii ni principle. 90% ya maisha ya mwanadamu yapo kwenye utoaji. Ujifunze kutoa. Mtaani huku ujifunze kutoa. Kuna watu wanaweza mtaani huku kabisa wakakuchukia, lakini siku ukiwa na jambo lako wanahusika. Kwa sababu gani? Mtoaji mzuri huyu. Watu wanaambia jamani, barabara mbovu hapa, hebu tuchange shilingi 2000 mbili. Huu ni mfano toa. Watu wote wakatoa, alafu wewe mmoja ukutoa. Umeona? Ngoja siku jambo lako li uonalo, hawa watu sisi wanakuangalia kwamba sisi ambao tunatoa hatuna akili. Unaelewa eh? Yaani hizi ni principle ndogo tu za maisha. Ndogo tu. Ndogo ndogo tu. Unajitoaje? Unajitoaje? Unatoa wapi? Hata ukija hata kwa Mungu pia, naye ameweka nini? Matoleo ya kwake sasa. Akaweka mtu ambaye anataka kufanikiwa katika uchumi sasa, lazima awe ana makao yake. Ndio haya tumeyaweka hapa, bahasha ambayo ni zaka. Zaka inasemaje? Anasema hivi, leteni zaka kamili ili, hebu nisomee Malaki 3 mstari wa 10. Anasema hivi kwamba unapotoa zaka, yani Mungu mwenyewe amekupa ruhusa kwamba hebu mnijaribu. Kama mimi Mungu nadanganya, hebu mnijaribu. Kwamba unapotoa zaka kamili, zaka inafanya nini? Inakufungulia milango na madirisha. Hiyo milango sio mlango kweli ule pale. Au dirisha kweli hilo hapo, hapana. Yaani Mungu anakufanyia nini? Connection. Jamani, hebu tuongee katika lugha ya kiroho sasa. Wewe hapo ulipo, wewe ni nafsi. Sawa eh? Wewe ni nafsi. Nafsi yako ina vitu vitatu. Ina nia, ina ufahamu, ina hisia. Yaani nafsi ya mtu inaumbwa na vitu vitatu: nia, hisia pamoja na nini? Na ufahamu, vitatu. Sasa Mungu anakufanyia connection. Kwa mfano, labda unataka kufanya labda let's say anyway, ni biashara. Au labda wewe ni fundi kama rafiki yangu Riziki. Yaani wewe ni fundi, umekaa mtaani, sawa eh? Huna tenda yoyote, maisha yani yamekataa, dili haziji. Sasa huyu mtu anaambiwa hivi, njoo unijaribu kwa zaka. Kwa hiyo Mungu atampa mlango mdogo, labda wa hela ndogo tu, kutoka sehemu yoyote tu ile. Alafu akatoa zaka. Sawa eh? Ambacho Mungu anafanya sasa, kwa sababu mwanadamu ni nafsi, si ana hisia. Kuna mtu huko amekaa mahali anataka kujenga. Sawa eh? Anasikia hapa ujenzi hapa. Kuna ndugu mmoja yuko kule kwa Morombo anaitwa Riziki. Hebu tumpigie simu. Umeona eh? Yaani mtaani mafundi wako wengi. Huyu mtu anapata hisia kwamba kuna mtu fulani yuko sehemu fulani. Yaani Mungu anamjengea hisia, mwite fulani. Unaona vizuri eh? Mungu anamjengea nia kwamba fundi huyu ndio anafaa. Unaelewa? Mungu anampa mtu ufahamu katika hawa wote, chukua huyu. Unaelewa? Mungu anafanya nini? Connection, connect, anakuunganisha na dili. Anakuunganisha na sehemu ambazo zina mapato. Yaani unaunganishwa katika hisia. Mwanadamu ana hisia. Unaelewa vizuri eh? Sasa asema hivi na nini? Anasema na kwamba patakuwa nasema hapo, hebu soma hapo mstari wa pili. Nitawamwagieni pasipo
Na kuwamwagia baraka hata ikiwepo Ya kutosha.
Hapo hapo maana yake huyu fundi atapata dili nyingi, zingine hata hajui ampe nani. Yaani inakuja hii, njoo huku, njoo Kisongo, njoo huku nani Njiro, njoo huku Ngaramtoni, njoo huku. Umeona zinakuwa ni nyingi mpaka huyu mtu hajui saa hizi nimpe nani, anapanga. Ndio pale mtu anakuwa boss, anakuwa CEO, mkurugenzi sasa, anagawa. Sikia wewe nani, njoni tuone kampuni hapa, kazi zikija wewe utakimbia pale. Umeona eh? Mungu ameunga. Sasa yule ambaye sasa hafanyi, hatoi zaka, nini inatokea? Maana Mungu hajengi nini? Connection. Hayo ndio mambo ya roho yanavyotembea. Kuna watu wakitaka waziri wanaenda kwa mganga wa kienyeji, huyo mganga anaroga watu, anaroga mtaa ili watu wasikie hisia za kumchagua. Yaani hata kama huyu hafai, lakini amesharogwa, anasikia tu huyu nimpe tu, nimpe tu. Pale si yeye. Ule uchawi unafanya. Kuna siku hapa miaka ya nyuma, kuna mgodi mmoja, kuna ndugu mmoja alikuwa anapata madini kwa njia ya nini, kafara hizi. Sasa watu wakashtuka, na huyu mtu jinsi anavyopata ni nini? Anatumia njia ambazo sio nzuri, anaua watu na mwaga damu kule. Watu wakashtuka. Yule bwana ambaye alifanya, akachukua ng'ombe akamfunga mdomo na kamba, walikuwa nafikiri kama sita hivi, akawatia katika ule mdomo wa mgodi, alafu wale ng'ombe wakapigwa panga za kutosha mpaka wakafa. Huku damu inafaje? Inamwagika. Ng'ombe wale hawezi kulia, ni mpaka wanakufa. Ule mtaa wote pale wakafanya kuwa nini? Mabubu, kwamba waone tunaua lakini wasiongee, wasishtaki. Kwa nini? Hisia zao zimekamatwa na nani? Na huyu jamaa, huyu mchawi ameshajua huyu, hawa wameshtuka hawa, wasija wakaenda kunishtaki. Cha kufanya, ingia katika ulimwengu wa roho, toa sadaka ya damu, yaani utoaji wa damu, ile damu yatilie hisia, zile hisia ziwaingie watu wakae kimya. Watu wanakufa. Kuna kipindi hapa nafikiri mnafahamu, watoto walikuwa wanapoteaga, nakumbuka wanapotea watoto, ni mtu anafanya vitu vyake pale, nafsi zimeshikwa kwa aina gani ya sadaka ya damu. Ndio uone mtu akiamua kukuroga wewe ni rahisi sana, rahisi. Anashika tu nafsi. Engo ipi? Ya hisia. Ya hisia inakamatwa. Juzi hapa 2010 ngapi na 14, watu walijua kabisa Tanzania tunaingia kwenye vita, kwenye uchaguzi ule. Chadema ilikuwa iko juu sana. Na wajamaa wale kiukweli walikuwa wanachukua nchi kabisa. Watu walijua hapa hii vita lazima ije. Nini ambacho kimetokea? Watumishi wa Mungu tukaingia kwenye maombi Safina mwaka sege kule, watu wakaenda kuomba kwamba tunazuia vita, hii nchi sio ya vita. Tukaanza kuomba, kemea, sali, omba, hii nchi sio ya vita. Wakati umefika ndugu mgombea huyu amepata, mgombea amepata kura 100,000, mgombea sio huyu amepata kura 2. Yaani hata interview haipo. Yaani watu wanakasirika, tuingie mtaani tukagombane, hawawezi. Kwa nini? Watumishi wa Mungu wameomba, wameshika hisia za watu, wakashika nia za watu, wakashika fahamu za watu kwamba hawa wasipigane. Kuna njia nyingine ya kujenga nchi kuwa nzuri, sio njia ya vita, tukazuia vita. Naelewa Bwana asifiwe sana. Yaani hata wewe sema hivi, mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa miliki yenu. Yaani una jambo lako ambalo wataka kulifanya ni mtaani katika nchi, muombe Mungu, Mungu nipe nafsi za hawa watu wote hawa. Naelewa? Nipe nafsi za hawa watu wote hawa. Wewe wateja wangu hawa kwenye biashara yangu, wewe wateja wangu nipe. Lakini unaombaje sasa? Lazima utoe nini? Utoe zaka. Zaka inaanzia katika moyo wako. So, paliko na hazina yako kuna ndiko liko moyo wako. Haleluya. Paliko na hazina yako ndiko moyo wako Uliko. Jamani, kuna mtu ambaye amejenga nyumba ikivunja na yeye anakufa. Wapo. Kuna mtu leo hii amenunua gari ikipigwa naye ameenda. Kwa nini? Kwenye ile gari kuna akili yake iko pale, hisia ziko pale. Kwa hiyo ukipiga ile gari umemuua huyu mtu huko. Umeelewa vizuri eh? Sasa unapotoa zaka, maana ni sehemu ya hisia zako, ni sehemu ya nia yako, alafu ikaenda kuombewa, mtu akashika hivi akaomba, maana yake haiombewi hela. Haiombewi hela pale. Yaani pale sio hela. Hivi tu huko hawezi kuambia. Yaani pale haiombewi hela. Sio mali. Pale watu wanafanya connection. Pale ni mtu anaunganishwa. Unaelewa vizuri? Yaani natamani muelewe hichi kitu. Kuna baba mmoja akaamua kufungua kampuni ya construction ya ujenzi. Hapati dili hata moja. Kabla ni hivi, sikia. Shika nani? Shika hizo document. Halafu naziombea. Peleka nani nini zile tenda, rudisha, alafu andaa sadaka ya shukurani, alafu tuombe. Mwezi ni huo huo. Fikiria kutoka kwenye vishilingi 10,000, vishilingi 20,000, mtu ameenda mpaka milioni 10, milioni 100. Fikiria hicho kitu. Si rahisi, mpaka watu wanamshangaa. Hii vitu ni principle. Hii vitu ni spirit, ni roho. Ni roho, yaani ni roho sasa unaungwa. Na jamaa sasa hivi yuko mbali sana. Yuko mbali sana. Na ni mojawapo kati ya mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana katika huduma hii. Lakini Mungu alifanyaje? Alimtoa. Ni wako wengi sana, wengi sana. Nataka na wewe ukae katika hiyo engo. Ukae katika hiyo engo. Kuna wokovu wa neema ambao pale mtu ambaye mtu anakuwa hana kitu kabisa, ndio? Anapewa ile ya neema. Ukipata ile ya neema, hakikisha toa ile zaka yako, alafu iombe. Utaona. Naelewa jamani? Yaani anasema Mungu hivi, nijaribuni basi muone. Yaani kuliko wacha kabisa, wewe jaribu. Yaani nijaribuni, yaani testi, lugha ya mtaani, testi zali. Haleluya. Yaani wewe jaribu alafu uone, yaani jaribu. Wewe umekaa huna kitu eh? Huna kitu. Huelewi mbele wala nyuma, ndio? Tunakuombea Mungu akupe neema upate kianzio. Yaani Mungu akupe mtaji. Alafu ukishapata jaribu, alafu uone. Jaribu alafu uone. Mimi nimekaa pale Dar es Salaam hostel nasoma, hali mbaya ya maisha. Huu ufahamu nikautoka mtumishi wa Mungu Mwakasege. Nikajifunzia pale, nikaanzia pale, kuanzia pale nikaja connection. Mpaka watu ambao huwajui wanakupigia simu, njoo. Unaelewa jamani? Nimekaa pale ofisini pale hapo kwenye kampuni, unaitwa na kampuni hii na hiyo na hiyo, unaitwa huko. Kazi nne mtu mmoja. Naanza kuzigawa. Wewe sikia, unafanya pale, alafu kwenye mapato gawa sehemu fulani niletee, nyingine piga wewe mwenyewe. Unaelewa? Nikaanza kutoa kazi mimi. Yaani kama mtu kadogo kanagawa kazi kwa wazee. Kazi mtu kadogo tu hivi, miaka hiyo nyuma huko. Kwa nini? Mambo ya nini? Connection. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja hapa. Mama nakumbuka. Sababu ilikuwa inamhusu mama. Mama alistaafu mwakani 2019 ndio yeye. Hawataki kumpa mafao yake. Wanamzungusha. Na sehemu ambayo wanamzungusha ni hapa. Tukaomba, nikamwambia tu jirani, ni hivi, hawa watu huyu mama wasimsumbue. Kila mmoja nyoosha mkono wapi? Tunafukuza mkurugenzi, tunamuondoa kazini. Hapo. Yaani kuanzia mkurugenzi ile yote ile tunaiondoa ile. Kila mmoja funga macho yako vizuri, alafu ivute iingie ndani yako, alafu tuma upepo uende pale. Tukiwa hapa hapa tukaomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wewe ni Mungu mwenye haki. Na kabisa umesema kwamba mwenye haki jasho lake atakula. Kwa nini huyu hawampi jasho lake? Mungu tunaomba upeleke pale upepo utakayeondoa kuanzia huyu huyu kwa majina. Wiki hiyo hiyo waziri mkuu ameenda pale, timua wote. Nakumbuka timua kuanzia mkurugenzi mpaka chini, timua wote. Hata wale hawajui kwamba kuna mtu huku kwa Morombo ametuma nini? Upepo. Ghafla tu mtu anafukuzwa kazi, ondoka, ondoka. Alipoondoka akaja mtu mwingine akapitisha zile document za mama, akapata hela yake, akatumia mpaka Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kirahisi tumekaa kwa mrombo hapa, tunaamrisha pale pale, tunapangua pale. Kuna kipindi hapa 2005 na 17, kikokotoo kile. Walikuwa wanaleta kikokotoo cha ajabu. Hata mama hajastaafu, alafu wakileta kile kikokotoo, huyu mtu atapigwa. Na Magufuli ameshapitisha kwamba ni hiki, tukaomba. Unaelewa? Tukashughulika na ile wizara ya elimu yote ile. Unaelewa vizuri? Rais mwenyewe akabadilika. Sasa mimi siwezi kuumiza wananchi wangu. Nyinyi, yani rais akageuka wenzake. Yaani hicho muongea wenyewe, lakini akageuka. Kwa nini? Mwenye haki mmoja apewe haki yake. Sasa mambo haya ni nini? Ya roho. Ndio naambia tu hivi, maisha unayoishi kuna watu wamekutengeneza. Yaani kila tatizo nyuma yake hapo kuna mtu amekaa hapo nyuma anakutengeneza. Yaani ujue yupo. Upige hatua, kuna kama mtu kamekaa hapo nyuma. Sasa ni wewe kujua jinsi ya kupangua watu, pangua hao watu. Haleluya. Kufanikiwa ni rahisi sana ukijua hizi kanuni. Ndio maana sasa tumeweka hizi bahasha kama ndio makao makuu sasa. Makao makuu tunaanza kuombea zaka. Na mwenyewe utaona. Yaani hivi vitu hivi mimi sikwambii, yaani utaona mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe utafanyaje? Utaona. Na ukianza kufunguka endelea kutoa na kutoa. Vile vile utadumu. Sikuacha uone. Inafanyaje? Inashuka. Kuna ndugu mmoja, Mungu tumtie nguvu, Mungu tumsaidie. Mungu tumsaidie kwa kweli. Amenuka vizuri tu. Sasa amemwacha Mungu. Amejisahau kwenye utoaji wa zaka. Mikosi imeanza kumwandama. Nuksi zimemwingia. Sababu Mungu anakufunika, si ndio? Kwa sababu kuna zaka ambayo unatoa inaachilia nguvu. Maana yake ukiacha ile nguvu unafanyaje? Inaondoka. Sasa ikiondoka, mbona kazi haziendi? Mbona mambo hayaendi? Mbona mambo yalikuwa mazuri? Mbona hivi? Mbona vile? Mbona hivi? Kwa nini ule ulinzi ufanyaje? Umeondolewa.